Kuna watu wanafikiri campus ni sehemu ya kusubiri degree, lakini ukweli ni kwamba kwa baadhi ya watu campus ndiyo sehemu ambayo maisha yao yanaanzia. Kuna wanafunzi wanaokuja chuoni wakiwa hawana chochote, lakini wanatoka wakiwa viongozi, creators, wafanyabiashara na wengine tayari wana majina makubwa. Lakini swali ni hili, wewe ukiwa campus unajenga future yako au unasubiri future ikufuate? Karibu sana kwenye Lubundazi Insight, mahali ambapo hatuongei stori za kawaida, tunazungumza maisha, mindset, mafanikio, reality ya vijana na siri ambazo wengi hawafundishwi. Mimi naitwa Mosi Lubundazi na leo nataka tuongee kuhusu siri kubwa ambayo wanafunzi wengi wanaosomea UDOM pamoja na UDSM na hata vyuo vingine hawaioni mapema. Huenda ndio utajiri wao upo hapo hapo campus. Na kabla tujaendelea, kama wewe ni mara yako ya kwanza na ni mtu unayetamani, unapenda content za motivation, mafanikio, physiology ya maisha na reality za vijana, basi hakikisha umesubscribe kwenye channel hii right now, kwa sababu hapa kila video inaweza kubadilisha namna unavyoona maisha. Subscribe, washa notification, halafu twende tukachimba ukweli ambao wengi hawaambiwi. Kitu cha kwanza ni network. Watu wengi wanadhani utajiri unaanza na pesa, lakini ukweli ni huu: utajiri mkubwa unaanza na watu unaokaa nao. Rafiki unayekaa naye hostel leo anaweza kuwa CEO kesho. Mtu mnayesoma naye group discussion leo anaweza kuwa boss wa kampuni miaka ijayo. Portugal aliwahi kusema, "Your network is your net worth", yaani thamani ya watu unaowajua inaweza kuamua thamani ya maisha yako. Katika kitabu cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill anaeleza kuhusu nguvu ya Mastermind Alliance. Anasema hakuna mtu anayefanikiwa peke yake. Mafanikio makubwa hujengwa kupitia ushirikiano wa watu wenye vision moja. Unamjua Mark Zuckerberg? Facebook haikuanza kwenye kampuni kubwa, ilianza hostel ya chuo. Akiwa campus alianza kujenga idea yake akiwa na marafiki zake. Leo hii idea imebadilisha dunia. Tatizo la wanafunzi wengi ni hili: wanachukua na kuchagua marafiki kwa starehe, kwa ajili ya pombe, gossip, club na drama. Lakini watu wanaofanikiwa wanachagua marafiki wanaosukuma kuwa bora. Ukikaa karibu na watu wenye discipline, hata akili yako inaanza kubadilika. Kitu cha pili, internet na knowledge. Leo hii ukiwa na smartphone na internet unaweza kujifunza chochote. Tatizo si kukosa nafasi, tatizo ni kutumia vibaya muda. Katika kitabu The Seven Habits of Highly Effective People, Stephen Covey anaeleza kuwa watu wenye mafanikio hutanguliza vitu muhimu kabla ya starehe. Wakati wengine wanatumia internet kwa gossip, watu wenye vision wanaitumia kujenga maisha yao. Elon Musk aliwahi kusema, "You can learn almost anything for free." Kupitia internet unaweza kujifunza editing, AI, graphic designing, coding, freelancing, biashara online. Wakati wengine wanakesha TikTok wakifanya mambo yao, wengine wanakesha wakijifunza skills inayoweza kuwatoa kimaisha. Kitu cha tatu ni biashara za wanafunzi. Campus imejaa shida na kila shida ni opportunity. Wanafunzi wanahitaji printing, snacks, perfume, branding, photography, clothes na typing, na hapo ndipo pesa ilipo. Katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki anasema, "The richest people look for opportunity while others look for jobs." Watu wengi wanafikiri mafanikio yataanza baada ya kuajiliwa, lakini wengine wanaanza kutengeneza pesa mapema kabisa. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anauza perfume hostel. Watu walikuwa wanamcheka wakisema biashara yake ni ndogo, lakini hakukata tamaa. Miaka michache baadaye akafungua brand yake mwenyewe. Leo anaingiza pesa kuliko baadhi ya watu waliokuwa wanamcheka. Usidharau mwanzo mdogo. Biashara nyingi kubwa duniani zilianza kidogo sana. Kitu cha nne, exposure. Seminars, club, debates, competition. Vitu hivi vinaonekana vidogo, lakini vinaweza kubadilisha maisha yako. Katika kitabu Awakening the Giant Within, Tony Robbins anaeleza kuwa mazingira unayokaa yanaweza kubadilisha maisha yako. Ukikaa karibu na watu wenye ndoto kubwa, akili yako inaanza kuona possibility mpya. Tatizo ni kwamba wanafunzi wengi wanaona aibu kujitokeza, wanaogopa kushindwa, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kuonekana, na mwisho wanamaliza chuo bila confidence, bila exposure, bila direction. Kitu cha tano, personal brands.
Leo hii unaweza kujijengea ukiwa bado campus kupitia TikTok, YouTube, podcasts, Instagram. Watu wengi waliokuwa creators campus leo wanaingiza pesa kupitia majina yao. Katika kitabu Crushing It, Gary anaeleza kuwa attention ya watu inaweza kubadilisha na kubadilisha kuwa opportunity na pesa. Jeff Bezos alisema, "Your brand is what people say about you when you are not in the room." Jiulize, ukitajwa campus watu wanakutambua kwa nini? Kwa drama, kwa uvivu au creativity, kwa leadership au hustle? Usisubiri kuhitimu ndipo uanze kujenga jina. Kitu cha sita, confidence. Kuna watu wana akili sana lakini hawawezi kuongea mbele za watu, na dunia ya leo inawalipa watu wanaoweza kujieleza. Katika kitabu cha The Magic of Thinking Big, David anaeleza kuwa confidence ndiyo msingi wa mafanikio makubwa. Presentation, debates, group discussion vinaweza kukufundisha confidence, leadership pamoja na communication. Warren aliwahi kusema, "The best investment you can make is in yourself." Campus inaweza kukugeuza kuwa kiongozi kama utaamua kujijenga. Ukisoma UDOM au UDSM au chuo chochote kile, usione kama uko campus tu. Huenda connection yako ipo hapo, biashara yako ipo hapo hapo, audience yako ipo hapo. Confidence yako inajengwa hapo na future yako inaanzia hapo. Wengine watamaliza chuo wakiwa na memories tu, lakini wengine watamaliza chuo wakiwa tayari wameanza maisha. Kama umefika mwisho wa video hii, nataka kukuambia kitu kimoja. Usikubali maisha ya kupita ukiwa bado unasubiri perfect moment. Anza kujijenga sasa. Na kama umependa content za motivation, mindset, mafanikio, reality za maisha pamoja na falsafa, subscribe sasa hivi kwenye Lubundazi Insight, kwa sababu hapa hatuongei stori za kawaida. Tunajifunza akili za vijana wanaotoka kubadilisha